Hello, karibuni kwenye Super J TV. Siku ya leo naenda ongelea alama inaonesha rafiki yako ni rafiki mubaya. Alama ya kwanza inaonesha kwamba rafiki yako ni rafiki mubaya ni rafiki ule anayefichua siri yako. Ukikuwa na rafiki akifichua siri yako ni rafiki mubaya, huyo anakuuzisha. Usimwaminie tena, enda mbali na yeye. Alama ingine inaonesha kwamba rafiki unayekuwa naye sio rafiki mwema, ni rafiki mubaya anayekupatisha haya kati ya watu. Ukiona rafiki yako anakupatisha haya kati ya watu, ni rafiki mubaya, huyo sio rafiki mwema, usimwaminie kabisa. Akikuwa anajua siri yako, anaenda kwenye kamati ya watu, anakupatisha haya, anakutukana, anakuambia mambo mabaya, sio rafiki mwema huyo, jitenge naye, enda mbali naye, kwa sababu atakuzisha wewe usiku. Ukiwa unachezea naye atakuzisha, anataka uzima wako huyo, ule mwenye anayepatisha haya kati ya watu, sio rafiki mwema huyo, enda mbali na yeye kabisa. Alama ingine ya kuonyesha kwamba rafiki unayekuwa naye ni rafiki mubaya ni rafiki ule anayekuongoza kwenye njia mbaya. Ukiona ukikuwa na rafiki yako anakuambia, jamani, kuya twende huko tukunywe pombe, kuya twende huko tukaone wanawake, kuya twende huko tufanye hivyo tufanye hivyo, ni rafiki mbaya. Kuja twende tukaibe, ni rafiki mbaya. Achana naye, anakuongoza kwenye njia mbaya pia. Ukiona rafiki yako, ukikuwa msika, kuna rafiki kijana anakuambia anakupenda wewe, anataka muonane kimwili, ni rafiki mbaya huyu. Anataka kupatisha haya, anataka kuchezea huyo, simwaminie kabisa. Wanawake msiwaaminie wale wa vijana wenyewe wanataka wachezea. Akikupenda mwambie niowe, kwenda kwetu jitangaze. Yeah. Akikuwa kijana vile vile vile, enda mbali, jihadhari na wa vijana wengine, kwa sababu dunia tunayokuwa naye sasa, watu wengi wanaharibika kutokujua, kwa sababu tuna deal na warafiki wabaya. Kama rafiki yako ni mrafiki mubaya, unamuona mwenendo wake, makao yake, tabia yake haipendezi, achana naye, ni rafiki mubaya huyu. Jenga ya kwako wewe mwenyewe. Alama ingine ya kuonyesha kwamba rafiki unaye deal naye ni rafiki mubaya ni ule rafiki asiyekufurahia ukikuwa na maendeleo. Ule rafiki asiyefurahi ukikuwa na maendeleo ni rafiki mubaya huyu, usimwaminie kidogo, usimwaminie hata kidogo, ni rafiki mubaya huyu. Sababu rafiki mwema ni ule mwenye anafurahia chenye unafanya. Anakupatia ideas, mawazo, maonyo kwa kuendelesha chenye unafanya, kwa kujenga uzima wako ikue vizuri muda ujao. Lakini ule mwenye anakashirika ukikuwa na maendeleo, ukipata girlfriend anakashirikia wa vijana, ule rafiki yako kijana anakashirikia, rafiki mbaya huyo. Ukinunua nyumba yako anakukashirikia, anasema oh, namloga ati ni yeye hapati hela, wewe unapeleka bahati zake zote. Rafiki mbaya, usimwamini. Yeah, hao ni warafiki wabaya. Dunia sasa, dunia ishaharibika sana nakwambia. Hiyo dunia ya sasa sasa, watu wengi wanavaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu, kwa sababu huwezi kujua chenye kiko ndani ya uzima wao kabisa. Ni watu wabaya. Alama ingine inaonyesha kwamba rafiki yako ni rafiki mubaya, ule rafiki anayekuteta makati haupo ni rafiki mbaya huyu. Anayekusema mabaya, asio kusema mema wakati haupo, ni rafiki mubaya, usimwamini. Anataka kuteketeza wewe, anataka kumaliza uzima wako. Alama ingine ya kuonyesha rafiki mubaya, anayekupenda makati unamsaidia. Usipokuwa na msaada wowote, hautaona simu yake, hautakupigia, hatakusalimu, hatakuchukia, hatakusema mabaya. Huyu ni rafiki mubaya. Rafiki mubaya usimwamini kabisa. Kia, rafiki mwema ni yule anayekujulia hali, uko salama, uko vizuri, unaishi aje, ukikuwa na maendeleo, anakupenda, vitu kama vile. Yule ni rafiki mzuri kabisa. Na alama ya mwisho ya kuonyesha kwamba rafiki yako sio rafiki mwema, ni rafiki mubaya, ni ule rafiki anaye deal na adui zako. Ukiona rafiki ana deal na adui zako, ni rafiki mubaya, usimwaminie, ni rafiki mubaya nakwambia. Ukideal naye atakumaliza, okay, atakumaliza uzima wako. Hiyo dunia ni vigumu sana.
Ndio maana kila mtu duniani analia, niko na adui, niko na adui, niko na adui. Hakuna adui wewe, adui ni wewe mwenyewe. Una deal na watu wabaya. Ukideal na watu wabaya wanakuwa adui kwako. Ukiona hautaweza kudeal na watu, deal wewe mwenyewe, ujisaidie wewe mwenyewe. Ha? Ya, dunia ndio gisi ilivyo baba, nakwambia kwamba dunia ni mbaya kabisa. Ukikuwa una deal na warafiki, una deal na mtu mbaya, ni adui. Usimwaminie mtu wowote duniani. Kuna wema ndio na wabaya kwa wabaya, lakini hakuna mwema kamili duniani. Na kila mtu duniani anapenda basi akuwe na mema, akuwe na uzima, akuwe na furaha ndani ya roho. Basi akiona unaendelea, yeye haendelee, basi hapo hakuna maendeleo kabisa. Maanake kila kitu kinakuwa vibaya, yeah. Warafiki wabaya tujitenge nao. Basi ukitaka rafiki mwema, rafiki mwema ni Yesu au Mungu, na wengine wanamwita Allah. Huyu ni rafiki mwema. Ukimtegemea basi atakusaidia, na ukimtegemea ukiwa unamwomba kila siku atatimiza hitaji lako, na hachoki wakati wote unapomwomba. Asante sana, na nitafurahi kwa kusubscribe, na utabarikiwa sana na hii